Bwana, bila shaka ni mzima wa afya mtazamaji wa Niyako TV. Jina langu ni Saidi Ali Njoe, niko na malaika wa Simba pamoja na shetani wa Yanga. Bana, habari zenu?
Habari zetu mzuri, mzuri.
Nzuri, au sio?
Mzuri kabisa, mzuri kabisa. Yaani tunapata raha, tunajisikia raha.
Kesho ni siku ya mauano
Sio mauano. Kesho ni siku ya mauaji.
au ya kumuua.
Simba tunaenda kufanya mauaji. Ukisema mauano na nani? Simba ndo tunaenda kufanya ubaya ubwela aka mauaji.
Kwanza washukuru walipofika, lakini nawaambieni washabiki wa Simba, wanunueni vitambaa vidogo vidogo vile vya 500 500 mapema, baada ya mechi kuisha wakafuteni machozi. Itakuwa ni aibu mtu anakuja nyumbani kwako, mke wako ana mlo, naona anapika chakula na kipakua, naona nani Berkane wanaenda kupasua mabomu pale Zanzibar, Simba huko wanaona na shari wachezaji wa Simba washuku kutoka Simba hawezi akachukua kombe, ana kikosi.
Wewe nisikize tu moja, sawa. Kesho ndio siku ya mnyama. Mnyama siku zote unajua kwamba wale RS Berkane walimshika masharubu mnyama Simba Sports Club wakati amelala usingizi, alikuwa anaota ndoto ya kwenda mbinguni kwa Baba. Unajua ukiwa unaota ndoto ya kwenda mbinguni kwa Baba lazima uwe makini kweli kweli. Sasa RS Berkane kamshika masharubu Simba. Kesho Simba anaanza kuunguruma, kitakachomkuta mama yangu, mama yangu, mama yangu.
Sasa ngoja nikwambie, nakuambia Jongo ana miguu mingi, lakini subiri, ngoja hivyo hivyo, ngoja kwanza.
Ngoja kwanza. Shida wewe ni mwaya wewe. Wewe ni mwaya. Wewe ni mwaya. Sio jongo, sema jongo.
Haya, huyo huyo ana
Eh.
Kumbe wana Yanga wote ni mahaya. Na ndio wao wanasema kwamba hatuchezi ngo, kwa hiyo ndio nafikia jongo.
subiri subiri,
Jongo.
haya, Jongo huyo huyo ana miguu mingi
Oh, no, jongo.
Eh, bana.
Jongo.
lakini hajui kukimbia.
Ita jongo.
Subiri, haya huyo huyo Jongo, hivyo hivyo, hebu niache haya Jongo.
Ita jongo. Ita jongo. Ita.
Kati ya Jongo,
Jongo.
subiri, kati ya Jongo na kuku anayekimbia anampita mwenzake ni nani?
Jongo.
Jongo na miguu mingi lakini hawezi kukimbia. Suko umenielewa hapo? Waga tunasikiaga kuna nyoka mwenye vichwa viwili lakini hatuwezi kumuona kirahisi rahisi. Sasa Simba msije mkategemea kombe la shirikishi mnaweza kulibeba, never. Never, mmebahatika tu.
Tunalibeba na mimi naomba kabisa kwamba namuomba Hamed, namuomba kabisa Hamed semaji la kafu. Lile kombe naomba mtu wa kwanza Yanga pale apewe kushika shetani wa Yanga. Kwa sababu ana kihelehele katika miongoni mwa watu wa Yanga wenye vihelehele, wenye muhaho, watu ambao wanapata muhaho ni shetani wa Yanga. Mimi nawaambia Yanga kombe tukichukua Simba kesho, sehemu ya kwanza, kituo cha kwanza ni pale Jangwani.
Kufanya nini?
Linakaa pale siku tatu, na shetani wa Yanga tutamkabidhi kombe alishike, ili hata akifa andike historia.
Kwa wachezaji gani ulionao?
Wa kwanza Mpanzu ambaye aka huyo ni Ngariba.
Mama. Mpanzu.
Sio mama, Ngariba, ita Ngariba.
Si bora hata Harmonize akacheza ile namba.
Nani?
Harmonize bora akawasaidia. Mpanzu ana nini?
Harmonize
Ana vidonda vya tumbo yule. Marehemu tarajiwa kazeeka kaisha. Kwisha kabisa vidonda vya ukimwi vinamsumbua. Ana nini kimwangalia Shabalala nini kashazeeshwa na wanawake. Simba wote hamna kitu, Simba mbovu. Usiwape moyo. Sema umebatika batika tu.
Eh, bana.
tumebahatika.
Eh, bana, shetani na malaika.
Naam.
Tumeshazoea nyinyi ni watu wa kuweka ahadi endapo kuna mchezo unaenda kutarajiwa, basi mmekuwa ni watu ambao mnaweka ahadi. Sijui tuanze na nani ambaye anaanza kuanza kuweka ahadi hiyo.
Anza utopolo.
Mimi nasemaje?
Eh.
Ninaweka hadi. Simba akichukua kombe la kafu, naomba shabiki wa Simba wanikate kichwa, afu hicho kichwa wakipiga tiktaka na serikali isingilie kama Simba atachukua kombe la shirikishi Afrika. Na mwanangu Rabiat akisema naenda kwa shtaki kofi, Simba anaenda kuchukua medali.
Eh, bana, shetani akatwe kichwa. Wewe je?
Shetani amesema akatwe kichwa.
Eh.
Mimi malaika wa Simba anasema hivi, endapo Simba tukakosa, yani kukosa manake RS Berkane achukue ile kombe, tukakosa ile kombe, naomba mashabiki wa Yanga wasiniogope.
Eh.
Sawa, popote watakaponiona naomba wanikamate. Baada ya kunikamata wanivue nguo zote. Sawa, baada ya kunivua nguo zote, sawa, alafu wachemshe maji ya maji kabisa, sawa, maji yachemke, chem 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 chem, alafu baada hapo wachukue maji waniogeshe maji yaliyochemka. Sasa ngozi kichunika, naomba serikali isiingilie. Nikifa ni maamuzi yangu, Naomba hii hadi Yanga waitekeleze, Simba tusipochukua kombe.
Bana, hizo ni ahadi za shetani pamoja na malaika.
Mimi kuna kitu kimoja nataka nikiongee. Kuna watu wa Kenya wanatuletea nini? Midomo midomo. Sasa pale Nakos Mabibo kuna bondia mmoja anaitwa Mapafu ya Mbwa, anatosha kwenda kuwabonda wote wakafa. Hivyo naiomba serikali itume Nakos waende pale Kenya wapige wote vitasa. Kuna mtu mmoja anaitwa Mandonga, mtu kaskazi. Yule ana ngumi moja inaitwa Parasu Parasu, ngumi nyingine inaitwa Awesu Awesu. Mandonga mtu kaskazi anaweza kala pilau kilo 30. Nilikuwa naomba serikali ya mtume waende pale Kenya ipige watu wote wafariki wote ili waache kamdomo kamdomo kude na deki zake.
Wa Kenya. Lakini wao hapana, sio kwamba atume, hapana. Na mimi naomba mimi ndo nitume malaika wa Simba niende pale, sawa?
Yes.
Maana mimi ninapiga kile kipigo kinaitwa cha mlalo wa popo.
Hicho kikoje bwana?
Sawa?
Hebu tuoneshe.
Eh?
Tuoneshe.
Hicho kipigo hiki hapa, kipigo cha mlalo.
Kiko vipi hiko?
Wakenya, Wakenya, Wakenya mnaona? Wakenya mnaona Wakenya?
Bwana, hicho ni kipigo cha mlalo wa popo.
Wakenya.
Unaona hiyo? Unaona hiyo? Hichi ni kipigo cha mlalo wa popo.
Wakenya.
Wa Kenya.
Sasa kwa namna hii Wakenya watapona kweli?
Sasa
Wa Kenya wajiandaa, wewe umeokota.
subiri. Mimi nawaambieni Wakenya wanakaa kwenye mitandao wanatueditia viongozi wetu. Wanawaedit edit. Sasa nawasemaje? Wakenya wakiona Mandonga mtu kazi kazi, parasu parasu kafika pale Kenya, atapiga wote, itabaki rami. Waacheni midomo midomo, waache kabisa. Tuna timu moja pale Mabibo inaitwa Nakos. Kuna kiumbe moja inaitwa Mapafu ya Mbwa, Mfaume Mfaume, Oscar Oscar. Serikali ikiwatuma akija Kenya, mnafyeka wote, acheni midomo midomo. Hii ndo Tanzania yenye amani, Tanzania ina raha, tuko safi. Acheni midomo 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 midomo.
Midomo midomo. Alafu wa Kenya Kiswahili chenyewe hawajui, eti iko na Tanzania, eti iko na rais. Mukome. Na katika watu ambao wa Kenya, ninakuja Kenya na yoyote nikiingia hapo Kenya nitaanza kumtafuna mmoja mmoja. Kiswahili chenyewe hamjui, ongeeni Kikenya kama mnajua nyinyi.
Alafu Wakenya wana msanii gani mkubwa?
Eti kitoko toko.
Uchukue Diamond na Praizo. Tanzania tuna amani, Tanzania tuna watu, tuna marami, tuna kila kitu. Wakenya bado ni waoga. Sisi ndio wenye amani zetu. Haya, wanawake wenye shepu kati ya Wakenya na Watanzania, ni wapi wenye shepu? Wako wapi wenye shepu?
We amesema Beto.
Sasa Kenya unaweza ukamuona.
Hamna.
Hii ndio Tanzania bora, Tanzania ina amani bora. Sasa nawaambieni wa Kenya, honyo masara ya kutuedit edit, sisi viongozi wetu mnatuedit, mnatutukana tukana, muache kabisa hiyo tabia. Ila sote kwa halafu kingine wa Kenya, rais wao mtukufu aliyeletwa na Mungu awaongoze, wanampiga na yebo yebo akiwa anahutubia. Lakini wale wauni wauni, sio wale wenye elimu. Alafu wanampigia kabisa Mheshimiwa Ruto anayewaletea amani na maendeleo, walimrushia yebo yebo, wanakoswa adabu, wanavuta. Sasa nawaambieni, namalizia la mwisho, Mandonga mtu kazi kazi, yule ana ngumi moja inaitwa pam pam pa pum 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 tu, akija akatumwa akaenda Kenya, huyu anafyeka wote.
Mmoja. Asante.
Alafu na Chief God alisemaje? Anataka inunue Kenya.
Bana, hizo ni salamu za shetani pamoja na malaika kuelekea Kenya.
Yes.
Bana, cha kumalizia?
Tunamaliza la mwisho. Nchi yetu ina amani. Mwenyezi Mungu abariki viongozi wa Tanzania wote wawe na afya. Simba ifungwe.
Cha kumalizia?
Cha kumalizia, ewe naomba viongozi wa Yanga na mashabiki wote wa Yanga, naomba kuanzia kesho waparalyze vichwa wote. Wote waparalyze vichwa wote, wawe mazezeta, ili Simba tukichukua kombe tushangilie vizuri.
Bana, mtazamaji, nilikuwa na shetani pamoja na malaika. Nikusihi tu uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube kama Niyako TV.